Kisima cha Matamanio. Sehemu ya kwanza. Siri ya msitu wa kale. Kulikuwa na kijiji kidogo kilichozungukwa na msitu mnene ulioitwa Msitu wa Kale. Wazee wa kijiji walikuwa wakisimulia hadithi kuhusu kisima cha ajabu kilichofichwa katikati ya msitu huo. Ilisemekana kwamba kisima hicho kilikuwa na nguvu za kutimiza ombi lolote la mtu. Lakini kila waliposimulia hadithi hiyo, walimalizia kwa onyo lile lile. Kila ombi lina gharama yake. Chagua kwa busara. Hakuna aliyewahi kuelewa maana ya maneno hayo. Wengine walidhani ni hadithi za kuwatisha watoto wasiende msituni. Katika kijiji hicho aliishi msichana wa miaka 18 aliyeitwa Zawadi. Alikuwa yatima, akiishi katika kibanda kidogo alichoachiwa na wazazi wake. Maisha yake yalikuwa ya tabu. Alifanya kazi za shambani kwa watu wengine ili apate chakula cha siku. Licha ya umaskini wake, Zawadi alikuwa na moyo mwema. Aliwasaidia wazee, aliwalisha watoto waliokuwa na njaa kwa chakula kidogo alichokuwa nacho na hakuwahi kumchukia mtu. Siku moja, bibi moja mzee alifika kijijini akiwa amechoka sana. Alikuwa na kiu na njaa, lakini watu wengi walimfukuza wakidhani ni mwombaji wa kawaida. Zawadi alimkaribisha nyumbani kwake. "Huna chakula kingi mwanangu," alisema bibi huyo. "Kidogo nilichonacho kinatosha kugawanywa," Zawadi akajibu kwa tabasamu. Baada ya kula, bibi huyo alimtazama kwa macho yenye mwanga wa ajabu. "Wewe una moyo safi kuliko wengi hapa kijijini." Kisha akatoa ramani ya zamani iliyochakaa. "Hii inaonyesha njia ya kuelekea kisima cha matamanio. Lakini kumbuka, usifanye ombi kwa tamaa. Kila utakachopewa, kuna kitu kitachukuliwa kutoka kwako." Kabla Zawadi hajauliza swali lolote, bibi huyo alitoweka kana kwamba alikuwa ukungu uliobebwa na upepo. Zawadi alibaki amesimama akiwa ameshika ramani hiyo kwa mikono inayotetemeka. Je, kweli kisima hicho kilikuwepo? Na ikiwa kingetimiza ombi lolote, angeomba nini? Usiku huo, akiwa chini ya mwanga wa mwezi, alifanya uamuzi ambao ungeibadilisha maisha yake milele. Mwisho wa sehemu ya kwanza.